Min samai, inakurubia, yanakurubia mawe kutoka mbinguni, yawashambulie, yawavurumishe. Aqulu, mimi nasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah. Watakuluna, na nyinyi mnasema, qala Abu Bakar wa Umar, amesema Abu Bakar na Umar. Mawe yanakurubia kushuka. Abu Bakar ni nani? Khalifa wa kwanza wa Uislamu, khalifa ambaye Mtume alimwamini akaswalisha umma na yeye Rasuli sallallahu alaihi wasallam, lakini hana nafasi hiyo. Nafasi hiyo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikithibiti kauli ya Mtume, basi swala zima katika dini sisi tunasimama na kutekeleza, sio tunakwenda kwa khalifa au imamu au walii au darawishi au sharifu kama hao sasa hivi wanaodai kila kona yeye ni sharifu, yeye ni sharifu. Ah, huko tu. Khamisa, ya tano katika kuithibitisha shahadatu anna Muhammad rasulullah, ionekane kweli wewe muumini unaifuata na inafanya kazi na wewe unakuwa uko hai katika ule wanachama wako. Alla yabtadia fi dinillahi, mtu asizue katika dini ya Allah. Dini yacho kama ilivyo na kama ilivyoshuka na kama Mtume alivyoiacha. Ma lam yati bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aache yale mambo ya Mtume ambaye hakuja nayo, yale aliyokuja nayo. Wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteni Mtume achukueni, yale aliyokatazeni acheni. Sisi muumini aliyesema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah anatakiwa awe na msimamo huu, sawabu akida mamoja. Akida tunaweza kusema, je, mtu anaweza kuzua katika akida? Naam. Tayib, leo ni watu wangapi ukimwambia aina Allah, Allah yuko wapi? Atakwambia fi kulli makan, yuko sehemu zote. Je, ndio akida sahihi? Amezua huyu. Hii ni bid'a, kwa sababu Allah fauka sama, nani yuko juu ya arshi. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingamana kwenye arshi yake. Wewe unasema yuko katika kila mahala. Akida hii na itikadi hii unazua wewe katika nini? Akida ibakie sana. Allah yuko juu. Allah alipomkuta yule jaria mfanyakazi alikuwa mmoja katika masahaba wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuita yule jaria, na inasemekana yule bwana alikuwa anampiga sana nani? Alikuwa anampiga yule mfanyakazi, ati yule kijakazi ambaye ni mtumwa, kijakazi yani wa kike, anamwadhibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa, akaenda. Alipopitia akamwita yule kijakazi, akamwambia man ana la, akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah, akasema ndio. Man ana? Akamwambia Rasulullah. Aina Allah, aina Allah, yuko wapi Allah? Fa asharat ila sama, yule dada akaonyesha kitumwa kile kikaonyesha Allah yuko mbinguni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa a'tiqha fa innaha mu'mina, mwache huru, huyu ni muumini. Sasa wewe ukija na masala ya kwamba Allah yuko sehemu yoyote, umezua katika akida. Umezua katika nini? Katika akida. Au qaulan, au ukazua maneno. Unaweza ukasema unazuaje maneno? Ndiyo. Kwa mfano, laulahu ma kunna wala bakina, mnasoma katika ile Wasila Tijafu. Niliulizwa leo hapa, ina nafasi Wasila Tijafu katika sunna? Haina nafasi, japo watu wanasoma. Anasema laulahu ma kunna wala bakina, lau si uwepo wa Mtume hatungekuwepo wala hatungebakia. Subhanallah, hivi kwa sisi wahi wetu tunabakia kwa uwepo wa Mtume. Sasa haya ni makosa. Kauli ya pili kuzua, arrasulu basharun la kalbashar, mtume ni kiumbe lakini si kama kiumbe, ni kiumbe lakini si kiumbe. Hii nafi na ithbati, kuthibitisha na kukanusha, jawabu lake linakuja kosa. Rasulu ni bashar, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya wa innama ilahukum ilahun wahid, mimi ni kiumbe mfano wenu. Laqad jaakum rasulu min anfusikum, amekujieni mtume kutoka na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe, yaakulu wa yashrabu wa yanam, anakula na anakunywa na analala.
Yeye utukufu wake na daraja yake ni suala zima la wahi. Yeye ndio amechukua nafasi na ni mtukufu wa daraja, kwa sababu yeye ndio wahi na yeye ndio bora kuliko viumbe vyote. Lakini sio ubora wa mtume umchukulie umtoe katika wanadamu, unampeleka wapi? Unasema, unaposema kama sio kiumbe, ina maana huyu malaika au ni nani? La, si sahihi. Hii ni uzushi katika nini? Katika matendo. Kuna mazushi katika itikadi, kuna uzushi katika maneno au fiila au vitendo. Ukawa unafanya vitendo ambavyo vina mukhalifu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tena vitendo vingine vile ambavyo viko dhahiri shahiri. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi naswali. Nadhani swala ni maneno na matendo ambayo yanafunguliwa na takbir pamoja na nia, yanamaliziwa na salamu. Ukazua matendo mengine mule mule ndani ya swala, wewe umezua. Au iwe ni maneno au matendo, umezua. Na uchache kabisa ni mtu kusimama kusema nawaitu usalli faradhi sala hii. Huu ni uzushi, huu ni uzushi. Na kama wanaosema hivyo acheni, haina Mtume hakusema. Wewe umeleta maneno, unatakiwa uwe mbali na yaliyozuliwa. Sisi tunaposema imezuliwa, tumebakia katika baadhi ya maneno, kumbe yaliyozuliwa ni mengi, yako mpaka ibadati, maneno, vitendo. Kwa hiyo kitendo cha kusema nawaitu usalli faradhi, umezua, haipo. Kitendo baada ya salamu kuwaongoza, kuendelea kuwaongoza watu, umezua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipomaliza, ima aliwageukia watu au aliondoka akakaa pembeni, au alienda nyumbani nani kwa mama Aisha, adhkari kaendelea nazo, kuna kabla na baadia. Sasa wewe unapoendelea ukawaambia watu subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, baadaye inna Allaha